Tumekutana tena leo katika ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Arusha ili kupitia ninyi tuweze kuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa ofisi yetu kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Aprili 2021 hadi Juni 2021. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kipindi cha miezi mitatu iliendelea kutekeleza majukumu yake ya kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani wale waliobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Pili, tulielimisha umma kwa kuhakikisha kuwa jamii inafahamu madhara ya rushwa na kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kufanya tafiti katika sekta za umma na binafsi kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika sekta hizo na kushauri njia sahihi za kuziba mianya hiyo. Lakini kimsingi taarifa yetu hii inajaribu kuonyesha miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 ambayo tulikuwa tumeifuatilia katika kipindi cha Aprili hadi Juni. Hilo ndio main theme ya taarifa hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2021, ofisi yetu ilifanya ufuatiliaji katika jumla ya miradi 12 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 7 milioni 402 laki 831 525. Kwa hiyo miradi 12 yenye thamani ya T shillings bilioni 7 ilifuatiliwa. Na miradi hii ilikuwa katika sekta mbalimbali, sekta 6 za afya, sekta moja ya maji, sekta moja ya barabara, sekta 3 za elimu na eneo moja la utawala. Mapungufu machache yaliyobainika katika ufuatiliaji huu yaliwasilishwa katika mamlaka husika kwa marekebisho. Namba 2, mikakati yetu ni kuendelea na utaratibu wa kuwatembelea wananchi katika maeneo yao kupitia TAKUKURU inayotembea na kusikiliza kero zinazohusu vitendo vya rushwa kwa lengo la kuwezesha hatua stahiki kuchukuliwa kwa wakati. Namba 3, tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo. Pia tutajikita katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliyopitiwa na mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2021. Pia TAKUKURU inapenda kutoa tahadhari kwa matapeli wanaojitambulisha kuwa ni maofisa wa TAKUKURU, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika. Wito wetu ni kwamba wananchi watambue kwamba hatufanyi kazi nje ya utaratibu wa kiofisi. Akipigiwa simu atupatie taarifa. Nimeshasema kwamba kuna maeneo kadhaa ya kutupatia taarifa, apige simu yetu 113 au atutumie ujumbe ule ambao ni *113/reli kwa ajili ya kutupatia taarifa.